Naam, ikiwa leo ni siku hapa jijini Mbeya ambako maandamano ya haki ambayo yanafanyika hapa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuko na moja ya wafuasi wa Chadema ambao wanakwenda kuelezea matokeo ya maandamano hayo. Blaza, habari?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Skagonamo, natokea Tunduma, kata ya Chipaka, jimbo la Tunduma, kata ya Chipaka.
Nadhani kutoka Tunduma mpaka kufika hapa Mbeya Uyole kuna kilomita nyingi sana, lakini wewe umeweza kufika. Nini lengo hasa la kuweza kufika ile eneo?
Asante sana. Kwanza ni kilomita 110, niweke sawa taarifa kutoka Tunduma mpaka hapa, lakini nimekuja hapa ili nishiriki haya maandamano kwa maana ya kuieleza dunia ama kuwaeleza wananchi nini kinaendelea kwenye nchi yetu. Mimi ni mwanga wa taifa hili hasa kuhusiana na kesi za kubambikwa. Nimeanza kubambikwa kesi tangu 2014 kukiwa na uchaguzi wa serikali ya mtaa. Lakini 2015 mimi nilichaguliwa kuwa diwani pale kata ya Chipaka, nimeongoza kwa miaka 5. Katika mapito yangu ya udiwani nikiwa kiongozi ambaye na uzungumza uwazi, nilikutana na makesi mengi. Moja, nilipewa kesi ya kukutwa na silaha ambayo nilikaa gerezani miezi 6 nikanyimwa dhamana. Mwisho wa siku iliisha na sikuwa na hatia yoyote kwa sababu nilibambikwa. Lakini 2020 nilipokuwa narejesha fomu kwa maana ya kuteuliwa kuwa mgombea udiwani tena kata ya Chipaka, nilibambikwa kesi ya mauaji. Nilikamatwa nikiwa ofisini tukiwa na mtendaji, akaatwa mtendaji, mimi nikakamatwa, akaambia nimeshiriki mauaji, wakati mtendaji tulikuwa naye tangu asubuhi. Nimekaa gerezani mwaka mmoja na miezi 6. Mwisho wa siku amesema hawana haja ya kuendelea na ile kesi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunapinga. Sheria zetu zimekuwa za ovyo sana, kwamba mtu anaweza kaamka leo akaamua kumpakazia mtu akampa kesi na akaenda gerezani akakaa pasipo sababu za msingi, na akitoka hakuna fidia yoyote inaendelea. Tunataka tuwe na police service ambayo itakuwa inafanya kazi kwa ajili ya wananchi, sio hii police force tulionayo ambayo ikiagizwa tu inaweza kufanya jambo lolote. Lakini tuna mambo mengi. Mimi natokea mpakani kama nilivyosema, tuna issue ya sukari kwenye nchi yetu ni shilingi 5,000 mpaka sasa hivi kila mtu analia. Sisi watu wa mpakani tunapata sukari za 2700 hadi 3,000 pale za Zambia. Ukibeba paketi moja unakamatwa. Ya Tanzania inauzwa 5,000, hapa jirani tu inauzwa 3,000. Wanataka mpaka ununue ya Tanzania. Hii tunaona kama ni kitu kibaya sana. Mbaya zaidi pia hata hiyo ya 5,000 haipatikani. Sasa Watanzania mpakani basi wapate fursa hiyo ya kupata vitu ambavyo viko jirani kwenye nchi zingine.
Kuna watu wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia hii video, unawaambia nini ambao wanajaribu kuweza kutazama kuweza kutokuwa wamekosa uelewa ama ueledi wa kuweza kuelewa maana ya siasa? Maana wewe unaelewa na una experience ya hivi vitu.
Na washauri wa Tanzania wabadilike. Kwanza wabadilike, wapate hii elimu ambayo tunawapa. Lakini cha pili, wajiondoe kwenye zile propaganda ambazo zinaendeshwa na CCM, kwamba ukiwa vyama vingine ndio unaonekana una siasa, umeona siasa, ukiwa CCM unaonekana wewe ni haki kuwa kiongozi. Kwa hiyo Watanzania waondoke kwenye hilo huo uvuli, yani ambako wame blanketi zito hilo, waje huku tufanye mabadiliko ya pamoja. Nchi za wenzetu zimefanya mabadiliko na hakuna shida, maisha yanaendelea na wana haki ya kukidai kila wanachokihitaji wakati wowote. Kwa na Watanzania wengine wabadilike. Kuna watu wanasema sisi tukaandamane, sisi tunauzaga michele ya nini, yanatusaidia nini maandamano? Mafuta yakipanda mchele utalazimika kupanda, lakini umeme ukikatika hautakoboa huo mchele, utamuuzia nani? Maana yake biashara zako zitasimama. Kwa lazima Watanzania wabadilike, tuungane pamoja kwenye kusaka mabadiliko ya kweli.
Bwana, ushukuru sana.
Na.